Hi, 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 hello, hello, hello. Hey, welcome to my channel. Karibu, karibu, karibu. Kama mnakumbuka, niliwaambia kuhusu kuto kuchukua au kujiunga kwenye ma demonstration yasiyokuwa na maana kwenye nchi za watu. Funny enough, wengi walikubali na wakashukuru sana kwa taarifa ambayo nilikuwa nimetoa. Sasa leo nataka kuongelea, kuna Mdenish ambaye ameshikwa Amerika. Mnajua saizi hali ambavyo iko Marekani, hakuna mchezo. Huyu bwana alikuwa ni wale akina MAGA, wale wanaitwa wenyewe MAGA, watu wa Trump, ambaye wakati wanapiga makampeni ya uchaguzi alikuwa ana mmojawapo wa watu ambao alikuwa anaongelea sana na kufurahia sana na kuandika sana kwenye matwitter kufurahia kwamba mzee baba anarudi madarakani. Sasa unajua kama ni kitu kibaya kinakuhiti, kama inakuhiti utake usitake. Kwa hiyo yule bwana alikuwa anaandika, yeye kwanza ni Mdenish. Ni Mdenish ambaye ameenda Amerika, ameoa Marekani. Kwa hiyo amepata stay kutokana na mke. Status aliyoipata ameipata kutokana na mke. Na yeye ndo aliyekuwa anafanya kazi, ana provide kila kitu nyumbani. Ana watoto wanne. Mke afanyi kazi, ni mama wa nyumbani. Akaitwa na watu wanaoitwa ICE, aende akahojiwe kuhusu immigration status yake. Kwa hiyo yeye anajua anaenda kuhojiwa mambo ya status wakati alishapata permanent stay jamani. Kama ni green card, kama ni nini atajua, lakini ilikuwa ni permanent stay. Kwa hiyo ameenda kwa ICE offices aende akasikilize nini wanachomuitia. Kufika kule jamaa wamemkamata, wamemweka ndani. Amewekwa ndani, tena ametolewa, amepelekwa jimbo tofauti Virginia, kutoka Mississippi whatever, au kutoka Virginia amepelekwa Mississippi, state tofauti. Kwa hiyo yuko detention. Yuko detention, ni Mdanish na yeye amejitia kwenda kujitia yeye ni MAGA. Alafu sasa nini kinachofanyika sasa hivi? Eti watu wameamua kufanya ile GoFundMe ili wampatie pesa mke wake aweze kuishi, hana hela ya kuishi. Mimi ningekuwa mimi nisingetoa hata shilingi. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawa MAGA wengi wenyewe walikuwa wanafikiria kwamba haita wa affect wao. Wao kikubwa walichokuwa wanakiona kwamba hii kitu itawa affect weusi, lakini haijawa affect weusi peke yake. Tena nadhani hata weusi haijawa affect kwa sababu weusi kule ni kwao, wanaishi kule, kule ni kwao. Lakini mwenzangu mimi, eti we Mdenish unaenda nawe kujitia kumsapoti mzee baba, umemsapoti mwenzio hana habari. Kwanza mkumbuke kitu kimoja, mzee baba anataka Greenland. Greenland iko chini ya Wadenish. Wewe Mdenish uko Amerika na wewe unajitia unakuja kupigapiga kelele hivi, unafikiria hawa watu wanakuangaliaje? Au mzee baba mwenyewe anakuangaliaje? Wewe ni nani? Who are you? Unaenda nchi za watu unajitia hii. Mnafikiri freedom of speech ambazo mnazo kwenye manchi zenu bati ziko kwamba ziko kila kona? Haziko kila kona. Hicho kitu ujue. Ukikaa nchi za watu jifanye mjinga, jifanye mjinga, achana na maandamano yasiyokuhusu, achana na kupigapiga kelele zisizokuhusu. Kwa hiyo yule bwana saizi yuko huko detention, anytime atarudishwa Denmark. Kwa hiyo hakuna cha mzungu, hakuna cha Mswahili, ili jembe linawapata wote. Na nyinyi mnaokaa Amerika mnaonisikiliza, kama mnajua makaratasi yenu ni ya mazabe, Mnanielewa mazabe ni nini? Kama makaratasi yenu ni ya mazabe, basi kaeni humo ndani. Kama unajua hauko tayari kurudi nyumbani, basi kaa, usijitie unasafiri huku unaenda huku unaenda huku. Hapana, jikalie kaa mjinga, nenda kazini, rudi. Wewe mjinga, unajua nini unachokitaka. Maandamano yasiyowahusu jamani, waachieni wenye nchi zao, waachieni wenyewe. Msifikirie mnavyojidai eti sijui kuna demokrasi. Sasa kungekuwa na demokrasi, wangekuwa wanakamata watu hivyo. Wameshawaondoa watu wa mataifa mengine yote, wameenda kuchukua maabuazi, wameenda kuwachukua na kuwaleta ndo wakimbizi Amerika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Si wanataka weupe tu. So jamani, be careful. Jamaa anaitwa Kaspa, anarudi, nitaweka nani yake hapo, mtaona dokumenti yake. Amekamatwa, yuko ndani. Hiyo ndo kwa kifupi jamani, mambo ni mambo, mambo yanaenda hayaendi vizuri, mjiangalie. Unapoamua kusafiri kwenda nyumbani, make sure kwamba ndo usiporudi tena wewe unaweza ukaishi kule na mambo yako umeyaweka sawa. So jamani, take care, tukutane tena kwenye kipindi kingine. Niko hapa McDonald's, nataka nichukue kitu chochote kile nile. Naiona McDonald's yenyewe ni hiyo hapo, nijipatie kitu chochote kile nile, wala siwafanyii matangazo McDonald's kwa sababu na wenyewe ni akina mzee baba. Anyway, take care, love you all.